Sijawahi kuwa chawa wala sijawahi kuwa na chawa.
Naitwa Mwene Mwenedi, Mama Mwene. Naangalia PTVTanzania, haina baya na wala haina neno. Tukaeni mkao wa kula, watu kama wote tupo na majambo yetu mjini.
Wasalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mambo?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Bwana, sikukuu unaionaje?
Kwa kweli nashukuru ni nzuri kwa sababu nimesherehekea na watoto. Kwa hiyo huwa kwangu mimi ni furaha kubwa sana.
Hapa naongea na CEO Chuchu Hansy, kama wajui bwana, pia ndo mpango mzima beki tatu nini? Yeye bwana ndo Madam CEO bwana, paka mchongo unaenda unakuwa sawa. Kwa nini beki tatu? Tuanzie hapa afu tutakuja kwa watoto leo.
Beki tatu kwa sababu ni story ambayo inazunguka jamii, ni maisha ambayo tunaishi kila siku. Kwa hiyo ndio maana beki tatu.
Maana beki tatu.
Yani ujumbe unafika lakini unaweza kuwa unauangalia alafu usiku kimekutokea, asubuhi yake kitu kimekutokea.
Kuna mtu alicomment kitu kimoja niliona akasemaje, tunaweka utofauti wa mabeki tatu lakini hatujaona haki ya mabeki tatu inavyopatikana hata kwenda kushtaki sehemu yoyote, lakini tunaona chanya tu ya mabeki tatu, madhaifu ya mabeki tatu, lakini watu wangoja hawaoni uzuri wa mabeki tatu ambayo pale unafanyika. Kasema wajibu.
Kama mtu amefuatilia na ameangalia vizuri, nadhani episode iliyoanza kuruka kuanzia jana ni beki tatu ambaye yupo sasa mwenye haki na the way unavyotakiwa kuishi na beki tatu. Ya, kwa hiyo kama mtu ameangalia upande ambao nyumba ambayo nashuti mimi, kwa sababu kuna matawi mengi, lakini tawi ambayo nashuti mimi ndio lenye haki ya beki tatu na the way unavyotakiwa kumtreat kama mtu mwingine, ya, na beki tatu ambaye ni mzuri, ambaye anaweza akakukomboa hata kwenye maisha yako.
No, tumeona mwana wasanii wengi chipkizi na wengine walikuwa long time, wengine walikuwa watangazaji. Kwa nini umewachanganya hawa watu?
Sawa, kwa sababu si ndio opportunity ya kuwapa watu nafasi kwa wale ambao ni chipkizi, kuwakutanisha na wakongwe kwamba wanapata experience zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kwa
Kabisa, hongera sana bwana, inafanya vizuri. Mimi naipenda pia, mfuatiliaji.
Asante sana.
Umejitahidi sana katika movie ambayo inapendwa kwa sasa hivi. Hiyo pia ipo bonge la filamu nini.
Asante.
Tunaachana na huku mamangu. Bwana, siku ya leo tumekuja hapa kwanza nikafurahi sana kuambia bwana mtakuja hapa, mtashare na watoto yatima, mtaleta zawadi, mtacheza nao na mtaenjoy. Pia ujisikie nao kama kuna watu wasanii au kuna watu pia wanatutazama. Nani alitoa ile wazo siku ya leo kuja kujoin na hawa ndugu zetu?
Of course ni mimi kama CEO wa Chuchu Double Touch Entertainment Limited, kwa sababu tupo kwenye project, tunashukuru, tuna pingamizi vingi, lakini pia kuna wenzetu ambao wanahitaji. Kwa hiyo tukaona kwa kipindi hichi ambacho tunapata riski, japokuwa hiyo kidogo, kwani tusichangie na wenzetu, tusigane na wenzetu, watoto wakafurahi, kwa sababu wale ni malaika na tunahitaji baraka sana. Hii ni kazi unajua ambayo yenye watu wengi. Hii opportunity ambayo umepata, kuna watu wanatamani wapate opportunity kama hii. Kwa hiyo sio kitu kidogo kuonyesha tamthilia yako katika media kubwa kama Azam, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni special thanks kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru wasanii wenzangu, na ndio maana unaona sikufanya peke yangu, nimekuja na wasanii wenzangu, na pia kushukuru mpaka Azam kwa chochote ambacho nimekipata, basi nimegawana kidogo japo kidogo pamoja na watoto, familia na timu nzima.
Kuna watoto wanalelewa na mama wa kambo. Wewe ni mama na tunamjua mtoto wako na paka baba wa mtoto. Wewe ni mama, lakini unaonaje hawa watu ambao wanaishi tofauti na wamezao na watoto wao? Ni mama atapamba, ataishi na mtoto, baba atakaa mwenyewe na maisha yake. Na ndio maana tunapoteza, tunapata watoto yatima wengi sana tunapoteza kwa sababu naweza kama mama yupo na mambo yake, mtoto akaishi na baba na mama wa kambo, au mtoto akaishi na baba wa kambo akawa sio sahihi, akatoroka nyumbani. Hichi kitu kwani kinatokea sana?
Maisha bwana yana mambo mengi sana. Hiyo ni safari mojawapo ya maisha ya mwanadamu. Sidhani kama wote ambao wanalelea watoto peke yao ni kwamba wanapenda, au sidhani kama wote wanaleta watoto wao huko watoto yatima wanapenda. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo Mungu amevipanga, ni safari mojawapo katika maisha ya kila mtu, chochote kinaweza kutokea muda wowote.
Vipi, bado tupo kule kule au tumehamisha nanili upande? Tunalea wenyewe, tunalea wote.
Wapi?
Yeye yule mtoto wetu.
Jaden.
Vipi, tunalea na baba yule yule au picha lishaisha?
Sasa utamleaje na baba mwingine? Yule baba yake atabaki kwa baba yake, lazima amlee mtoto wake, ni haki yake kabisa.
Mnakaa wote siku hizi?
Siku nyingi sana, labda wewe ndio umejua siku hizi.
Bado mpote?
Siku nyingi kwa tulishawahi kutokuwa wote.
Nilisikiaga tu yalipita pita kati hapa. Kuna shetani mkata kamba alipita.
Maneno ya kusikia mimi huwa siamini, naamini kitu ambacho nakifanya na kipo.
Tunaliombea Mungu lidumu.
Inshallah, kama Mungu amepanga basi litadumu, kama Mungu alipanga litaisha basi itafika muda utaisha.
Bana, hivi anatoa support gani mpaka unafika mbali? Sababu yule pia ni legend sana kwenye hii tamthilia, au mna mpango wa kufanya tamthilia kwa pamoja siku?
Oh, ni kampuni mbili tofauti bado kwa kweli mimi sijafikiria kwa sababu mimi ni mchanga, yeye ni mkongwe, ni watu wawili tofauti hapo. Japokuwa ndoto yangu kufanya hivyo, lakini sijafikia stage ya kuweza kushare kampuni kwa kampuni kufanya tamthilia kubwa, bado sijafika huko kwa sababu kila kitu kinaenda kwa hatua. Kwa hiyo ikifika muda nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa nini kampuni tofauti wakati ni mke na mume, ni mna mtoto pia mnatengeneza kwa ajili ya future ya family? Kwa nini kila mtu na kampuni yake? Wewe umeona kitu gani bwana? Ah, mimi siwezi kufanya kazi na wewe. Kila mtu afanye mambo.
Ray amenikuta mimi tayari na kampuni yangu na yeye ana kampuni yake, ndio maana sikuweza kuinterfere na sioni sababu, kwa sababu mimi I have talent na yeye ana kipaji chake hivyo. Yani why niache kampuni yangu ife nikajiunge, wewe aache kampuni yake ife, na kati mimi nikipata 50 akipata 50 ni 100, ni kitu ambacho tunaweza kusaidia zaidi.
Lakini kampuni ingekuwa kubwa unajua.
Kuna kampuni zinaweza zikashare ndani, lakini sio kama kuua kampuni. Yani kwa mtu yote mfanyabiashara hawezi kuelewa hicho kitu. Yes.
Maana sometimes unajua ushindani wa biashara nao upo. Unaona bwana, anakupita bwana. Si umeona? Umepeleka tamthilia yako ya kawaida tu. Umeona mama anavyopenda. Mama anajituma bwana. Ile zipo zile chuki chuki zinapoanziaga pale.
Zikitokea hivyo nataka mtu aongeze juhudi ili afike, lakini kwa mkongwe, mkongwe ni mkongwe tu, anayejua anajua tu. Itakuwa unajua, lakini huwezi yule kumpita mtu ambaye wazibana itakuwa na kitu cha ziada. Ndio maana naambia watu wazibana na kwamba experience yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo naamini katika hilo.
Kuna mtu aliniambiaje? Mwangalie Chuchu Hans mkono wake wa kushoto, kuna tattoo moja ambayo mimi nashinda kuielewa. Nikamwambia kwa nini tattoo nashinda kuielewa? Hebu muangalie afu siku muulize. Kwamba hii ya jicho bwana watu wanashinda kuielewa, si jicho, si imekaa vipi? Bwana hebu sogea hapa. Sogea ili atupatie maelezo. Sasa hii tattoo watu wanashinda kuielewa Chuchu.
Hii ni Denzel, mtoto wangu ambaye nilimzaa premature. Hii ni jicho ambalo linatoa machozi marehemu baba alivyofariki. So that is the meaning.
Aha, bwana mmepatiwa jibu leo bwana. Maana kuna mtu aliniambia bwana bwana itakuwa wale wajomba zetu wale.
Hapana, siwezi. Mimi mtoto, mimi nina imani sana na hofu sana ya Mungu. Sijafikiria bado.
Ana shukrani, tukuache bwana uendelee na mambo mengine.
Sawa, asante.
Asante. Bwana, tulikuwa na Chuchu Hans hapa kupiga naye story, tumejifunza vitu vingi, pia tumeongea vitu vingi sana kuhusu yeye kufanya industry yake ambayo ya filamu na pia Beki Tatu pia kufanya vizuri sana sana zaidi ya sana. Right now endelea kusubscribe PTV, endelea kuangalia kila siku, endelea kusubscribe, kucomment, endelea kuingia kwenye Insta yetu bwana, inaitwa Osta Abdallah, pia endelea kuingia kwenye Insta yetu kama PTV. Bwana utatisha sana. Tuishie hapo afu tuendelee.
Naitwa Mwene Mwenedi, mama Mwene. Naangalia PTVTanzania, haina baya na wala haina neno. Tukaeni mkao wa kula, watu kama wote tupo na majambo yetu mjini.